Ambazo hakuna kitu, yani kushtei, yani pale hakuna siasa, ni kama mwili lakini hauna roho, yani vurugu mechi. Leo mwenyekiti kampiga mwenyekiti wa vijana, kesho mjumbe wa kamati ya siasa kampiga nani. Kwa hiyo hali ya kisiasa imesimama, ni migogoro, fitna na majungu. Kata zile tumeziingiza ICU, tumeziundia tume ziende kujua tatizo ni nini, ni nani. Na kata hizo tulishazibaini. Makongo kule shida, Wazo shida, Wazo Kunduchi kule shida, Makumbusho shida. Lakini kuna kata nyingine ambazo tumesema ziko 50-50, zinahitaji kidogo msukumo kidogo ziangaliwe. Lakini kuna kata ambazo zinafanya vizuri na zinahitaji tu masaji kidogo ziende. Moja ya kata hizo ambazo zinafanya vizuri ndani ya wilaya ya Kinondoni ni kata ya Mzimuni. Kwa hiyo kwa upekee CCM oye! Kwa hiyo kwa upekee naomba nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata Mzimuni, kamati nzima ya siasa, katibu wake, mwenezi. Hapa kunaonekana viongozi hawa wakuu na kamati ya siasa ni wamoja, wanafanya kazi pamoja. Na mimi naomba muendelee kwa hali hiyo hiyo. Kama mlivyosema, kata Mzimuni ni kata ambayo ina historia. Viongozi wengi wakubwa walikuwa hapa, ndo kama camping site. Siasa nyingi za nchi hii zimeibukia huku. Kwa hiyo itakuwa mnaharibu historia ya kata Mzimuni kama nyie wenyewe mtaingia kwenye migogoro. CCM oye! Historia kubwa sana imeandikwa hapa. Mwalimu alikuja kukaribishwa hapa. Kwa hiyo mapinduzi ya leo ambayo tunaita Tanzania, wakati huo Tanganyika, yalianzia hapa. Kwa hiyo hilo lazima mlifahamu viongozi wangu ambao mnaendesha hizi kata. Ni kata ambayo zimejaa historia kubwa ya nchi yetu, lakini historia kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa upekee mwenyekiti, nikushukuru katika hili, lakini uendeleze mshikamano huu huu na wenzako. Lakini la pili, naomba niongelee kidogo suala la hali ya kisiasa hapa. Kama nilivyosema mwanzo, hali ya kisiasa inaonyesha, taarifa zinaonyesha hali ya kisiasa ndani ya chama ni nzuri, lakini hali ya kisiasa ambayo iko nje kidogo inahitaji msukumo na kazi ya ziada ambayo ifanyike. Kama nilivyosema mwenyewe kwenye taarifa za awali kuwa hatuna diwani, mitaa miwili hatuna. Kwa hiyo viongozi wangu mlioingia 2017 2022, mna deni kubwa ambalo mmeachiwa la kurudisha mitaa na kata ndani ya himaya ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni deni kubwa ambalo mmelirithi, halikuwa lenu, lakini ndio hivyo tena, mnabidi mlilipe. Lakini katika hilo niwaambie tu, marupurupu yenu baada ya hapo, mkishakomboa hii mitaa na kata, siku nakuja tena kuomba mwenyekiti, bwana nataka kuwa labda mwenyekiti nirudi pale. Kwa kweli kama mzee Maruma atakuwepo pale na pale, ni swala yani kusema pale mwenyekiti anarudi tu, kwa sababu alikuwa na mitaa miwili karudisha, alikuwa na kata karudisha. Mnataka nini tena wana CCM? Kwa hiyo tuwe viongozi wa kufanya matokeo. Kwa viongozi mliokuwepo mna deni hilo, lakini deni hilo mkiliweza kulilipa na mkakomboa kata hizi, kata hii pamoja na mitaa hii, ni tayari mshajijengea CV kubwa ndani ya siasa, lakini CV kubwa ndani ya wilaya ya Kinondoni. CCM oye! Kwa hiyo hali kidogo nje inaonyesha kuwa si shwari, iko 50-50, lakini naamini kwa mshikamano ambao nimeuona hapa, kazi hiyo ni rahisi sana, hasa sasa hivi kwa Kazi kubwa aliyoifanya mwenyekiti wetu taifa ndugu John Pombe Magufuli, 90% ya kampeni ameshazifanya yeye.